Elie Mpanzu, dirisha la usajili limefunguliwa na mwamba, taarifa nilizozipata tayari kila kitu kiko vizuri. Kuwatumikia mabingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki na Kati. Nafasi yake kwanza sipo.
Yeah, kwa nini isiwepo? Lakini tunaona pale kwenye nafasi kuna Budo, tunamwongelea Mutale, kuna Ladack Chasambi, kuna Edwin Balua. Kwa hiyo tutaangalia tu namna gani ambapo mwalimu anaenda kuchoose nani aende naye. Lakini mpaka sasa hivi tunaona Mutale hakuna kitu ambacho anakileta kwenye klabu, kwenye kikosi. Ladack Chasambi nafasi anazopewa tunamwona anazitumia vizuri. Labda ikija kwenye nafasi tu za uwezo, tunaangalia profile ya Elie Mpanzu na wengine waliokuwepo. Profile yake ni kubwa. Na good luck amekuja muda mrefu, ametrain muda mrefu na kikosi. Kwa hiyo mimi naona yeye kwenda kuongeza pale ni positive energy. Hakuna mashaka kuhusu Elie Mpanzu.
Mwalimu Fadlu Davids aliwahi kusema kwamba Elie Mpanzu ana uwezo wa kucheza nafasi tofauti tofauti. Right wing, left wing, namba 10 na vitu vingine mfano wa hivyo. Elie Mpanzu namna gani anakwenda kuibadilisha Simba pia? Kwa sababu Simba unaona kuna wakati mashabiki wanasema namba 10 Jean Charles Ahoua licha ya kuwa na takwimu bora, lakini kuna vitu vina miss uwanjani. Mwalimu ana nafasi pia kumtumia Elie Mpanzu kama namba 10.
Lakini kwa mimi naona Elie Mpanzu aweze kucheza kama winga kwa sababu tunamuona namba 10 anakuwa anachezeshwa kutokana na wings line zake. Either achezeshwe na right wing au left wing ili aweze kufaidika mipira inayotoka pembeni. Kwa Elie Mpanzu kama atachezeshwa kama winga, naona namba 10 inaenda kuwa bora zaidi, ambapo tunasema namba 10 ni second striker, anaweza kumsaidia namba 9 pale juu. Kwa hiyo kwa yeye kucheza winga itakuwa inaleta tena nafasi nyingi watakazo create zitakuwa zinaleta idadi kubwa magoli kwa Elie Mpanzu.
Mechi ya kwanza Elie Mpanzu ni dhidi ya Ken Gold, bila shaka. Unamwona mwalimu akienda naye, akianza naye kutokana na mfululizo wa lawama nyingi kwa baadhi ya mawinga na vitu vingine mfano wa hivyo. Unaona mwalimu akienda kumpa nafasi ya kwanza kuanza kwenye kikosi dhidi ya Ken Gold katika mchezo unaofuatia.
Yeah, naona nafasi ya Elie Mpanzu mechi dhidi ya Ken Gold, tunaona mawinga ambao wapo, kelele zinazopigwa juu yao, lakini Elie Mpanzu amesha training muda mrefu na kikosi, kwa hiyo ni wakati sahihi wa yeye kuanza mechi ya Ken Gold. Na atakapoanza tutakuja tunajua ubora wake sio wa kufichwa. Kwa hiyo naona kabisa mechi ya Ken Gold dhidi ya Simba kwenye upande wa winga itakuwa ni mechi nzuri sana.
Maneno machache kwa mashabiki wa Simba juu ya Elie Mpanzu, lakini pia kwa timu nyingine, kwa jinsi ambavyo unafahamu hatari. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye ana uwezo, kasi ipo, creativity ipo.
Ana akili pia, sio tu kasi, creativity. Kwa mashabiki kuna nitoe tu ni kama kaangalizo fulani. Tunaweza tukamwongelea mchezaji kwa makubwa hayo, lakini akafika uwanjani siku hiyo labda hakuperform vile ambavyo tunamtegemea kuperform. Kitu ambacho kinatakiwa mashabiki wajue kwamba ni wachezaji wa 12. Kila mnapopeleka mashambulizi kila siku ni negative, mjue tu kwamba na ule mchezaji kila mechi atakayocheza atakuwa anacheza kwa pressure. Ikitokea mechi ya kwanza hajaperform, ampe muda.
Apewe muda.
Exactly.